Tulipoenda South Africa katika semina ya masuala ya ukafu, kuna vitu ambavyo tulivikuta kule vya ajabu sana. Waislamu South Africa ni 2% kati ya watu zaidi ya milioni 60. Yaani ni watu hawafiki hata 300,000, sio laki ngapi Waislamu. Lakini hakuna Muislamu ambaye hajasoma, hakuna Muislamu maskini ambaye anakosa access ya masuala ya afya. Wana kila kitu unachokijua katika maendeleo wanayo South Africa. 2%, na ndio wameshika uchumi sehemu kubwa sana ya Waislamu wa South Africa. Kwa nini? Tulikuja kugundua ni kwa sababu ya mfumo wa fedha wa Kiislamu ambao wanautumia. Kule kuna ushirikiano kati ya vitu hivi. Kuna ushirikiano kati ya mabenki ya Kiislamu yaliyopo pale, yote yanashirikiana kumwangalia mteja na kumwangalia Muislamu mwenye hali mbaya. Kuna Awqaf South Africa ambaye sisi tulikwenda kwetu tukaigiza kutoka kwao, na ndio washauri wetu kusema kweli. Awqaf Tanzania imetokana na fikra za Awqaf South Africa. Ni taasisi kubwa sana ya wakfu katika duniani sasa hivi. Tutaona huko mbele walichokifanya. Kuna takafu. Takafu tunajua maana yake ni bima ya Kiislamu. Tanzania imeanza sasa hivi bima za Kiislamu. Hizi bima zingine zote ndugu zangu ni haramu. Nadhani mnafahamu hicho kitu. Bima zote hizi ni haramu, bima ya afya, bima sio ya gari, bima ya nini, bima ya kitu gani. Tunafanya kwa sababu ya dharura. Lakini sasa hivi tunatakiwa tuwe na takaful. Takaful itakuja kuelezewa na wataalamu baadaye, ni mfumo wa bima wa Kiislamu. Wanazo takaful zao. Lakini kuna SANZAF, kuna South Africa Zakat Fund. Ni taasisi inayokusanya zaka kwa Waislamu wote South Africa. Inakufanyia mahesabu yako bure na inakwambia unastahili kutoa kiasi gani katika pesa, unastahili kiasi gani katika mifugo, unastahili kiasi gani katika mazao. Ina wataalamu wameajiriwa, wanatembea kila sehemu na inashirikiana mpaka na serikali ya South Africa hii taasisi. Lakini kuna taasisi inaitwa Minara Chamber of Commerce. Hii inakusanya wafanyabiashara wote wakubwa South Africa, wanaotengeneza magari mpaka wafanyabiashara wa kawaida. Chama chao wanakaa kila mwaka wanaangalia fursa za biashara zilizopo kwa Waislamu wa South Africa. Sasa ushirikiano unaotokea hapa ni wa ajabu sana. Misikiti ya South Africa inafanana sana na misikiti iliyokuwepo katika miji yetu mikubwa kama Dar es Salaam, Tanga na maeneo mengine ya pwani. Inapatikana katikati ya miji. Kwa sababu South Africa wale Wahindi walikwenda muda mrefu sana South Africa na walijenga misikiti katika yale maeneo. Sasa hivi iko prime areas. Walichokifanya, mabadiliko yaliyojitokeza hayafiki miaka 25 30. Walichokifanya, hii Awqaf South Africa ilivyoanzishwa ikawa inatembelea misikiti iliyoko mijini kama Cape Town na Johannesburg. Wanachokwenda hawa South Africa, Awqaf South Africa wenyewe wanahusika na mambo ya wakfu, wanaijua ile wakfu iko ya Waislamu iko pale. Wanakwenda kuzungumza na kamati ya msikiti wa Kihesa. Wazee, huu msikiti wenu una miaka mingapi sasa hivi? Una miaka kadhaa kadhaa, uko vile vile. Hii sehemu sasa hivi imebadilika. Mnaonaje hapa tukajenga jengo la ghorofa 15 20? Mkabaki na msikiti wetu katika ghorofa ya kwanza. Na ghorofa ya pili wakawa wanaswali kina mama. Kuanzia ghorofa ya tatu na kuendelea tukafanya apartment za kukodisha. Mnasemaje? Watakachosema cha kwanza, hii wakfu bwana. Tunajua wakfu haimilikiwi na mtu, itamilikiwa na nyinyi. Tutapata nini hapa? Mtapata mishahara maradufu mlikuwa mkipata mwanzo. Sio kuna kodi. Je, hati yetu tutanyang'anywa? Hamnyang'anywi hati. Tunaingia makubaliano, memorandum of understanding na sisi kwamba itabaki kwetu kwa miaka 15 tutawarudishia. Wanakubaliana. Hii Awqaf South Africa inakwenda kwenye Islamic banks kwenda kuambia kuna fursa ya uwekezaji katika mifuko yenu. Kuna msikiti unatakiwa ujenge ghorofa 15, una faida kadha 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 kadha. Wameshindwa pale, wanakwenda kwa wafanyabiashara wa Kiislamu. Kuna fursa ya uwekezaji. Misikiti yote tunaizungumza iliyokuwa zamani ya chini, sasa hivi ni tawa kuanzia ghorofa 15 ghorofa 20. Ndio maana ukiingia parking za magari, ofisi ya imamu, tumeelewana eh? Ukiingia chooni hutaki kutoka. Yaani choo sio cha kawaida Sheikh. Maji ya moto, sabuni, taulo. Zimetoka na nini? Zimetokana na fedha za wakfu. Mambo yamebadilika, uchumi umebadilika. Hamna vikapu vinavyopita pita msikitini. Jamani, vikapu msiotoke jamani. Unatoa na aya za kuwatishia watu moto wa jahannam, sawa? Wakati wakfu mnazo.